Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Cha kwanza kabisa nipo katika ardhi ya Kenya, katika maeneo ya Mombasa, maeneo ya Nyali. Kwa yote mwenye shida, mwenye dhiki, mwenye tabu na aliyetamani sana kuonana na mimi, basi nipo katika ardhi ya Kenya. 771 ni namba yangu ya WhatsApp, lakini 220 walioko Tanzania nikirejea unaweza kupiga moja kwa moja. Lakini pia kwa wale mlioko duniani pia inapatikana kwa njia ya imo hiyo 221. Lakini kwa wakazi wa Kenya kuna namba ya Safaricom hapo leo itapanda, utapiga moja kwa moja kwa shida na dhiki na tabu. Ikhwani, Allah ametujalia kujua dua, kufahamu dua, lakini pia vile vile kwa kile tunachokijua sisi hakitoshelezi, tunawauliza wakubwa zetu, tunawauliza watu pia, na alhamdulillah tumepata maarifa makubwa mno. Kwa hiyo njoo tumuombe Allah tabaraka wa taala, na njia ziko nyingi. Mola wetu mlezi unaweza ukamwomba na akakupa kutokana na makusudio, asikupe kutokana na nia yako. Yaani nikisema hivyo naomba unielewe. Ni kwa mfano ipo hivi, wewe katika maisha yako unaomba upate gari, gari ambayo itakuwa ikibeba abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda kwa wale tulioko Mombasa, kutoka Mombasa kwenda Tanzania, ibebe abiria wakupe fedha, fedha ambayo ikikaa vizuri ulipe mkopo, ulipe madeni yaliyosababisha upate gari ile. Lakini baada ya kufanikisha hilo, makusudio ni nini? Upate nyumba nzuri, wasomeshe watoto shule nzuri, upate biashara zingine, maisha yawe mazuri. Lakini Allah tabaraka wa taala badala ya kukupa unachokitaka kutokana na nia yako unayomuomba usiku na mchana, Allah tabaraka wa taala anakupa kutokana na makusudio yako. Makusudio ni kufanikiwa, nia ni kupata gari, itakokupeleka katika makusudio yako, lakini Allah tabaraka wa taala anakupeleka katika makusudio yako. Unaomba gari miaka kwa miaka haipatikani, lakini anatokea mmoja katika familia yako anakuambia, mjukuu wangu njoo kijijini. Anakulazimisha sana, kwa sababu mafanikio mara nyingine huwa yanakwenda kwa kuvutana vutana sana. Unafika eneo husika, bibi yako anakuambia naomba ulime eneo hili, chakula kimtupi mtu, shamba alimtupi mtu. Mwisho wa siku unafikiri kwamba mimi shida yangu si shida zangu masuala ya kulima, fikra yangu ni kupata gari, na mifano mingi ambayo inafanana na hiyo. Lakini mzee wako huyu anakulazimisha mpaka nafikia mahala unatia fedha kwa nguvu, kwa hasira, wanaingia watu wanalima, anakulazimisha unapalilia, anakulazimisha nafikia mahala njoo basi hata uone mavuno yako, inagoma. Siku moja unashangaa kwenye simu yako picha imeingia, kitazama kivideo chako kile, shamba lako limenona, shamba lako mavuno yamemea vizuri, mpaka unachanganyikiwa, unaona mjini hakufai, unanyanyuka unakwenda kijijini, unafika unavurugwa zaidi. Unaona sasa hapa ile fedha yako nyingine uliobakiza unachukua, unawaajiri watu wanavuna. Unakaa unasubiria soko la chakula pale linapopanda, unaingiza chakula sokoni, unauza sana, unauza sana mpaka nafikia mahala unajishika kichwa. Hapo ushasahau kwamba ulishamuomba Mungu, labda ulikaa na Khalifa Sheikh Saleh Makarama ukamuomba Mungu, lakini kwa sababu kusudio lako limekuja vingine, nia yako imekuja tofauti, Mungu anakuletea makusudio, unaona ni akili yako na unahisi kwamba ni fikra za yule bibi, kumbe Mungu ameamua kukupitisha katika njia hiyo. Lakini kama haitoshi, unauza unapata fedha nyingi, fedha ambayo inakufanya unafungua miradi mikubwa, fedha ambayo inakufanya kwamba unalitengeneza lile shamba na unakodi shamba jingine unaandaa kwa ajili ya mwakani, lakini unanunua magari ya kutembelea, lakini pia vile vile unawachukua watoto wako unawapeleka katika shule za kulipia shule nzuri. Mungu kakujibu hajakujibu? Lakini mara nyingi wakifanikiwa watu huwa hawajui walikaa na mashekhe wakaomba dua. Hapana, huwa wanasema ni akili zao na washasahau kwamba ishaomba dua, kumbe Mungu ndo kakujibu. Jambo hili lilishawahi kunikuta katika maisha yangu. Tumekaa, mtu mmoja amenijilia akasema, shekhe, naomba nipandishwe cheo kazini. Pandishwe cheo, na tukamwambia inshallah. Tukakaa tukamwelekeza, natakiwa tupate kondoo, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mbaya zaidi alitueleza pale katika shughuli zake, katika kazi anazofanya na uadui mkubwa jambo ya Rahmani. Tukakaa tukafanya dua. Baada ya dua kumalizika, yule bana kama saa 3 mpaka 4 yule bana akaondoka. Wiki moja baada ya dua, siku 7 nilipomwahidi majibu yako yatakuja na yatakuwa, Ndipo majibu kweli yalikuja. Siku nimemwona mtu yule kaja, kaghadhibika, kakasirika. Mbona hivyo? Anaambia shekhe, kama ulikuwa uwezi ungeacha. Kwa nini badala kunifanyia kheri na patikana nuksi tu? Nikamwambia Mungu kakujibu. Nuksi gani umeipata? Asema shekhe, nimepewa barua ya kuachishwa kazi, badala kupandishwa cheo kaachishwa kazi. Nikamwambia mimi najua Mungu kakujibu na Mungu kakupandisha cheo. Naambia Mungu kanipandisha cheo kwa kuachishwa kazi. Kanitazama, unamuona hasira alivyofula, anatamani kusema mambo mabaya zaidi, anajiziwia tu kutokana na heshima yangu. Nikamwambia Allah amekujibu, Allah amekujibu, Allah amekujibu. Asema shekhe, nimekupa gharama zangu, leo ndo napata majibu. Nikamwambia Allah amekujibu, nasisitiza. Yule bana akageuka akaondoka. Baada ya kama miezi minne mitano hivi, yule bwana alirejea kwangu. Alikuja katika hali ya upole, mnyonge, dhalili. Anafika anatua chini, ananiomba msamaha, ananishika mikono yangu, anaichumu. Shekhe, naomba uniwie radhi, nilisema maneno kwa hasira, sikujua mipango ya Mungu ikoje. Nikamwambia subiri kwanza, kabla sijakusamehe wala hujaniomba radhi, niambie baada ya kuondoka siku ile kilichotokea ni kitu gani? Akasema shekhe, kweli nimepandishwa cheo. Baada ya kuachishwa kazi shekhe, nililipwa mafao yangu yote, mafao yaliyonifanya nitumie akili sasa kutengeneza mifumo ya biashara na kufungua kampuni zangu, na alhamdulillah ndani ya miezi 3 mimi ni mtu mwingine, sio yule nilokuwa nakuja hapa mwanzo shekhe kuomba kupandishwa cheo. Huenda fedha ninayoipata au ningeipata baada ya kupandishwa cheo ni kidogo mno, ambayo labda namlipa mfanyakazi wangu, yani alikuwa mwajiliwa, sasa na yeye kaajiri. Anaambia shekhe, nilichokifanya nijue kwamba Mungu amenijibu mwezi mmoja kabla, baada ya mitatu kutimia, biashara yangu ishakaa sawa. Mimi na marafiki zangu na jamaa zangu nimewacha kule wanafanya kazi. Wanasema ukaguzi ulipita wa serikali, ukaguzi ambao katika kitengo tulicho nacho sisi kulifahamika shoti kubwa iliyokuwepo pale ya kifedha, shoti ambayo kwa kweli ilikuwa ni ngumu wao kuachiwa huru. Tena shoti ambayo kama ingenikuta na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nataka niwe mkubwa wa kile kitengo, basi ingekuwa ni hatari mno. Na ni shoti ambayo imefanyika ndani ya miaka 2 nyuma, ina maana na mimi nilikuwepo. Lakini bahati mbaya, alhamdulillah rabbil alamin, Allah ndo kajalia nikatoka, au bahati nzuri nikatoka. Ya Rabbi, baada ya shoti hiyo nilijadiliwa na mimi, lakini ikaonekana huyu mtu tunamvaa vipi? Hapa ndo dua sasa ilipoanza kufanya kazi. Huyu tuachane naye, tudili na nyinyi. Kama mlikuwa mnajua kwa nini mmoja wenu asitoe taarifa, nyinyi mmefanya shoti hii. Kwa dua ikanivua mimi nisiingie katika mkumbo ule kukamatwa na kurejeshwa kushtakiwa. Hawa waliopo katika kampuni wao ndo masuulini. Ikhwani, ananieleza yule bwana mkubwa, anasema wakachukuliwa cha kwanza ndani, cha pili wakafukuzwa kazi, cha tatu wameambiwa walipe zaidi ya mabilioni ya fedha zile zilizopotea zirejee, lakini pia wameambiwa kila mmoja atakwenda kutumikia kifungo cha miaka kadhaa jela. Anasema shekhe, sikuwa na amani, lakini hukumu yao ilikwenda haraka haraka na mpaka sasa hivi tayari umeshahukumiwa. Nimejaribu kufuatilia kwamba na mimi nimo, nimeonekana mimi wala serikali hainihusu wala hainifuatilii, niendelee na mambo yangu. Leo nimekuja na asante yangu kwa ajili ya kukushukuru shekhe wangu. Mungu anajibu katika njia zilizo bora ili uwe kufanikiwa, na Mungu hakupi tu vile unavyotaka wewe. Njoo tukae chini tumuombe Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. 771 namba yangu ya WhatsApp, 220 ni namba yangu unapiga kawaida kwa walioko Tanzania, lakini pia kwa wale walioko katika ardhi ya Kenya kuna namba ya Safaricom iko hapo. Inshallah nitafute tuwasiliane na kheri kubwa itapatikana. Usisahau kusubscribe channel yangu ya Khalifa Makarama TV na TikTok usisahau kunifollow. Ukiwa na kamera inshallah nitafutie nitumie, nitakufanyia dua kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu atakunyanyua katika maisha yako. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.